Wale ambao hawawezi kukumbuka historia kimakosa wanarudia makosa ya kihistoria. Ni usiku ambao jeshi la anga la Mexico halitasahau katika historia ya maisha yao. Usiku ambao walipokuwa wakifanya doria, ghafla giza lilipokuwa limetanda machoni mwao, walishuhudia vyombo ambavyo kwa haraka haraka wakadhania ni ndege za wababe wa dawa za kulevya, lakini ghafla zikatoweka, na zilipoonekana tena zilikuwa zimezunguka ndege ya doria ya jeshi la anga la Mexico. Lakini kwa kutamaki machoni mwao wakaona sio ndege za kawaida. Basi hichi kilikuwa ni nini? Rais wa 40 wa taifa la Marekani mwenye daraja la 33 kwenye asasi ya Freemason na pia wanachama wa asasi nyingine ya siri inayokwenda kwa jina la Knights of Malta na mwenye damu ya kifalme ya kishetani Ronald Reagan, mara kwa mara alikuwa akizungumza ni namna gani dunia nzima inaweza kuungana endapo patakuwepo na kitisho cha uvamizi wa viumbe kutoka sayari nyingine. Kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 1987 Septemba 21, hapa ndipo tunaanzia leo kwenye The Profile. Jina langu naitwa Ermaz na hii ni Manara TV. Mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 1987 Septemba 21, Ronald Reagan alisema, na nukuu maneno yake kama alivyoyasema, katika hali yetu kubwa ya chuki na utengano tulionayo hivi sasa, mara kwa mara tunasahau ni kiasi gani binadamu tumeungana. Huenda tunahitaji kitu kutoka nje, kitisho cha ulimwengu kitakachotufanya sisi kuweza kutambua umoja huu tulionao. Nimekuwa nikifikiria namna gani tofauti zetu pale ambapo tutakuwa tunapambana na kitisho cha viumbe kutoka nje ya sayari yetu. Mwaka 1988 Mei 5, White House, kwenye chumba kilichojaa waandishi wa habari, Reagan alisema, nimekuwa nikijiuliza mwenyewe kwamba itakuwaje kama sisi sote hapa duniani tutagundua ya kuwa kuna kitisho dhidi yetu kutoka nje ya dunia yetu, nguvu ya kutoka kwenye sayari nyingine. Je, sisi mara moja tu tutaweza kutambua kuwa hatuna tofauti yoyote baina yetu, kwamba wote tu binadamu, wananchi wa dunia, na je, hatutaungana kupambana na kitisho hicho? Wazo hili la kuwa kuna kitisho kutoka nje ya dunia yetu, nje ya mfumo wetu wa jua, yani nje ya galaxy ya Milky Way, rais huyu alikuwa akiitaja mara kwa mara wakati na baada ya uongozi wake. Henry Kissinger kwenye mkutano wake wa Bilderberg Evian, Ufaransa mwaka 1992 alisema, leo hii Marekani itakasirishwa endapo Umoja wa Mataifa utaingia Los Angeles kutuliza amani, lakini kesho watafurahia kitu hicho. Hii ni kweli hasa endapo wataambiwa kuna kitisho kutoka nje ya sayari yetu kinachotishia uhai wetu. Itakuwa hivyo kwa watu wote wa dunia ambapo wataomba msaada wa kupambana na kitisho hicho. Kitu kimoja ambacho kila mtu anakiogopa ni kile ambacho hakifahamiki. Walimwengu watakapoletewa kitisho hicho, haki zao za kimsingi wataziacha na kuzikabidhi katika serikali ya dunia ambayo itawahakikishia usalama wao. Katika kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Marekani, vyombo kadhaa vya habari na mitandao ya kijamii vilikuwa vikiripoti kwamba wananchi wa Marekani wangelipenda kumpa Obama ushindi kwenye uchaguzi huo kama shujaa ambaye mwenye uwezo wa kuliokoa taifa hilo kwenye shambulizi la viumbe wasiojulikana kutoka kwenye sayari ya nje. Asilimia 72 ya wananchi wa taifa hilo waliamini juu ya kuwepo kwa viumbe hao na uwezekano wa kutokea kitisho hicho. Kwenye miaka ya karibuni, neno UFO, yani Undefined Flying Object, limechukua kasi kwenye vyombo vya habari hasa nchi za Magharibi, Asia na Marekani. Vyombo hivi mwonekano wake ni duara, lakini pia vinaweza kuwa na umbo lingine tofauti na hilo kama wengi wanavyolifikiri. Taarifa isiyo rasmi kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari na maelezo ya watafiti mbalimbali kwenye suala hili huwa UFO hutumika kama chombo cha anga cha kusafiri kwa viumbe hao wasiojulikana kutoka sayari ya mbali, lakini tabia yake ni tofauti sana na vyombo vyetu vya anga. UFO haionekani kuathiriwa na nguvu za mvutano. Inakwenda kwa mwendokasi mkubwa sana ambao hakuna vyombo vyetu vya kusafiri vilivyopata kurekodiwa kuwa na mwendokasi huo. Huweza kubadili mwelekeo wake katika nukta yoyote ya safari yake na inaweza kutoweka machoni pa mtazamaji ndani ya sekunde chache tu asijue ameona nini. Baadhi ya vyombo vikubwa vya habari, wanasiasa na wasomi, wanafunzi na viongozi wanauchukulia huu mtazamo mpya na nafasi yetu na sayari yetu kwenye ulimwengu utatuletea amani ya kudumu ambayo haijapata kuwepo, umoja na udugu na maendeleo makubwa. Lakini kwa upande mwingine, hasa watafiti huru na wasomi kadhalika, wanaamini kuwa huu mtazamo mpya utatupeleka kwenye wakati mgumu na changamoto nzito tulizopata kukutana nazo kwenye sayari yetu hii. Lakini swali ambalo unaweza ukajiuliza, UFO kweli zipo au ni nadharia ya udanganyifu? Asilimia 72 ya wananchi wa Marekani wanaamini juu ya kuwepo kwa uhai nje ya sayari yetu na kwamba kuna viumbe wengine wanaishi huko. Asilimia 48 wanaamini juu ya kuwepo kwa UFO na asilimia 15 wanaamini kuwa wameona UFO. Asilimia 2 mpaka 3 wanaamini kuwa wamewahi kutekwa na viumbe hao na kuingizwa kwenye UFO na baadaye kurejeshwa walipokuwa. Kuhusiana na UFO kumekuwepo na taarifa nyingi mno kutoka kwenye magazeti mpaka majarida, vijitabu na mavitabu, kutoka kwenye taarifa za watu walioona UFO, waliowaona viumbe hawa mpaka wale waliokamatwa na kupakiwa kwenye UFO. Wakati mwingine inakuwa ni vigumu kuthibitisha taarifa hizo. Wakati mwingine taarifa zinakuzwa kubwa kushinda tukio lenyewe. Wakati mwingine kwa makusudi zinakuwa ni taarifa za kutengeneza au zenye upotoshaji. Lakini bado kuna wakati tukio moja linakuwa na mashahidi zaidi ya mmoja, linakuwa limeacha ushahidi wenye kuonekana, ushahidi unaoweza kuugusa kwa mkono, ushahidi ambao ni zaidi ya maneno ya shuhuda. UFO kwa wanahistoria zimerekodiwa kwenye majalada ya kihistoria tangu enzi na enzi ya historia ya mwanadamu, ingawa haipo kwenye mitaala ya somo la historia yenyewe. Na hivyo ni kama hakuna kitu kama hicho. Kuanzia mwaka 1991 mpaka mwaka 1993, jiji la Mexico lilifunikwa na taarifa za kuonekana kwa UFO. Julai 11 mwaka 1991, watu 17 ambao hawana mahusiano yoyote katika maeneo tofauti ya jiji hilo wakiwa na kamera zao waliweza kunasa picha za diski kubwa la chuma karibu kabisa na usawa wa jua ambalo muda mfupi nyuma lilikuwa limepatwa na mwezi. Diski hilo lilikuwa limening'inia angani kwa muda bila kusogea upande wowote ule. Lakini watu hawa hawakujua kama wamepiga picha UFO mpaka watu wengine walipong'amua wakati wanaoneshwa video hizo. Kutoka hapo watafiti wakaanza kupokea video na picha nyingi zinazoonyesha umbo la dunia kubwa la chuma, UFO zikiwa kwenye anga la Mexico, ambapo picha zake zilipigwa na watu binafsi. Vyombo vya rada na hata marubani kadhaa wameripoti kuviona vyombo hivyo vikivinjari katika anga la Mexico. Kutoka kwenye uwanja wa Benito Juarez International Airport, Machi 4 mwaka 1992 iliripotiwa marubani wawili na kuthibitishwa na rada ya uwanja huo juu ya kuonekana kwa UFO. Mmoja wa marubani aliyehojiwa kuhusiana na tukio hilo alisema, "Ilikuwa ni siku nzuri, mwanzo nilifikiri ni puto ama balloon, lakini lilikuwa likisafiri haraka. Tuliona vizuri na haikuwa ni ndege," rubani huyo alikuwa akisema. Tukiwa bado tupo hapo hapo Mexico, ripoti nyingine inasema jeshi la anga la Mexico limetoa kaseti ya video ambayo wataalamu wa UFO wamedai ni UFO 11 zilizonaswa na kamera zilipokuwa zikizongazonga ndege ya jeshi hilo iliyokuwa ikifanya doria. Jaime Muzan, ambaye anaamini juu ya kuwepo kwa vyombo vinavyoruka vya viumbe wengine kwenye sayari yetu, alisema alipokuwa kwenye mkutano na waandishi wa habari kuwa vitu hivyo ni vya kweli, vinaonekana kusimamiwa na viumbe huru kutokana na tabia vilivyoonyesha. Vyombo hivyo vilikuwa vikifukuzwa na ndege ya doria baada ya kudhaniwa ni ndege za wabeba dawa za kulevya, lakini ghafla zilitoweka na zilipoonekana tena zilikuwa zimeizunguka ndege ya doria ya jeshi la anga la Mexico. Mexico imekuwa na historia ndefu ya kuonekana kwa UFO. Nyingi kati ya hizo zimekuwa zikidharauliwa na wanasayansi kama ni vipande vya uchafu ama vumbi kutoka kwenye anga, roketi za kivita, maputo ya hali ya hewa au uzushi tu. Januari 2 mwaka 1993, kila gazeti kubwa ndani ya Mexico na taarifa za vyombo vingine vya habari viligubikwa na habari moja tu ya chombo kisichofahamika na chenye tabia zisizolingana na chombo chochote kinachojulikana na wakazi wa sayari hii. Chombo hicho kilibaki kwenye anga la Mexico kwa masaa 5. Gazeti moja kubwa la Mexico linalokwenda kwa jina la Prensa lilikuwa na kichwa cha habari kilichosemeka maajabu ya UFO kwenye anga la mji mkuu. Tukio hilo pia lilirekodiwa na rada kutoka kwenye uwanja wa kimataifa wa jiji la Mexico. Brit Elders, mtafiti kwenye masuala ya UFO, alipokuwa akizungumzia tukio hilo la UFO kunasa kwenye rada kwenye jiji la Mexico, alisema rada ya Mexico imefuatilia na kurekodi UFO sawa na yale yanayosemwa na watu walioona kwa macho yao wenyewe kutoka ardhini na kutoka kwa marubani wa ndege wakiwa angani. Serikali ya Mexico iliposhinikizwa na wadau mbalimbali juu ya kufanya uchunguzi suala hilo la UFO, Ilifanya mkutano na waandishi wa habari ambapo serikali ilitambua juu ya kuonekana kwa vyombo hivyo, lakini serikali ikasema UFO hazina madhara yoyote kwa wananchi. Tukitoka Mexico tunaelekea kwenye nchi inayokaliwa kimabavu na utawala wa Kizayuni, Palestina. Septemba 17 mwaka 1996, kituo cha polisi cha Tel Aviv kilipokea dazen za simu kutoka kwa wakazi ambao wameona kitu chenye mwanga mkali kikifanya sarakasi kwenye anga lao kwa namna ambayo hakuna ndege wala helikopta ambayo inaweza kufanya kitu kama hicho. Mwaka 1997 kwenye mahojiano na jarida la British Journal UFO Reality, Wren alisema yafuatayo kuhusiana na kile kinachotokea kwenye ardhi hii inayokaliwa kimabavu na Wazayuni. Vyote kwa pamoja, UFO zimeanza kuonekana kwenye maeneo ya Israel na pia Iran na Australia kwa wakati mmoja. Agosti mwaka 1996, wimbi la mashahidi walioona kwa macho yao UFO, na haikuwa watu wa kawaida peke yao, hata maofisa wa polisi na jeshi. Taarifa zilizopelekwa ni nyingi na zilikuwa zikiongezeka siku hadi siku, na hata kuwa ni vigumu kuweka taarifa ya mtu mmoja mmoja. Tukio hilo linashuhudiwa na maelfu ya watu ambao waliona UFO ikisafiri taratibu mita 200 kutoka ardhini. Vituo vya polisi na vituo vingine vya dharura vilipokea simu za kutosha kutoka kwa watu ambao walitaka kujua kulikoni, na wengine wakishuhudia kuyaona hayo. Ilikuwa ni usiku wa manane, saa 8:30 usiku. Watu walisimama na kuzitizama UFO kama kitu kikubwa mno lilio na taa na mwangaza wa kutosha kumulika anga la vitongoji viwili kwa mpigo. Tukio hili lilishuhudiwa kwa takriban dakika 10. Alafu ghafla bila tahadhari yoyote chombo hicho kikatoweka kwenye macho ya watazamaji wake. Machi 13 mwaka 1997, jimbo la Arizona, kwa dakika 106 mida ya saa 2:15 usiku ilishuhudia kile ambacho baadaye kijulikana kama ni UFO. Baada ya tukio hilo, simu zilimiminika kwenye vituo vya dharura vya jimbo hilo kutoka kwa mashuhuda wa maeneo kadhaa ikiwemo Prescott, Wickenburg, Glendale, Scottsdale na Tempe. Kutoka kwa mashuhuda ni kuwa chombo hicho kilikuwa karibu kabisa na kituo cha Luke Air Force. Ndege aina ya F-16 tatu zilitoka kwenda kufuatilia chombo hicho kujua kulikoni. Lakini hata hivyo, ndege hizo za kijeshi zilipokaribia chombo hicho kilitoweka ghafla kama kupepesa mboni ya jicho. Hata hivyo, maafisa wa kituo hicho cha Luke kama ilivyotegemewa walikataa kuwa hakuna ndege za kijeshi zilizotolewa kwenda kufuatilia chombo hicho na wala hawafanyi utafiti juu ya UFO. Peter Davenport kutoka kwenye kituo cha taifa cha kutoa taarifa za UFO kilichopo Seattle, Washington, alipokea mamia ya simu kuhusiana na tukio hilo, na maoni yake binafsi ni kuwa tukio la Arizona lilikuwa wazi kabisa kati ya matukio niliyopata kuyaona. Tulichokiona pale ni kitu cha kweli kabisa. Tayari wako hapa viumbe kutoka sayari nyingine. Miezi mitatu baada ya tukio, Juni 18 mwaka 1997, tukio hilo lilianza kuzungumziwa kwenye vyombo vikubwa vya habari duniani na kuanza kupata mvuto na kuvutia hisia za watu. Liliripotiwa kwenye NBC, CNN na ABC. Mike Fortson ambaye alishuhudia tukio hilo kwa jicho lake mwenyewe alipokuwa anahojiwa na CBC kuhusiana na tukio lenyewe la Arizona alisema hivi: ninayo uhakika kabisa na kushawishika kuwa kile kilikuwa ni chombo cha viumbe kutoka kwenye ulimwengu mwingine. Nina uhakika kabisa viumbe hawa si kwamba wametoka kwenye sayari nyingine, bali kutoka kwenye uwanda mwingine. Kitu kidogo nikiweke sawa hapa kabla ya kuendelea. Tukio hilo la Arizona liliripotiwa pia na USA Today kwenye kurasa nzima iliyojaa Juni 18 mwaka 1997. Kwenye makala hiyo, mwandishi na mtafiti Richard Price ameliita tukio hilo tukio la ajabu na la kushangaza la UFO tangu miaka ya 50 iliyopita. Kitu kimetokea kwenye anga la Arizona usiku wa Machi 13, hakuna mwenye uhakika wa kwamba kilikuwa ni kitu gani, lakini maelfu walikiona. Dozen kadhaa walirekodi kwa njia ya video na watu kwenye jimbo zima bado fikra zao zimenaswa kwenye tukio hilo. Mashuhuda hao wanakubaliana kwenye vitu vitatu juu ya tukio hilo. Kwamba ni kuhusiana na chombo lenyewe lilikuwa ni kubwa mno. Makadirio yake karibu ni kuwa ukubwa wake ulikuwa ni sawa na urefu wa viwanja vitatu vya mpira wa miguu. Uchambuzi wa kompyuta kupitia video zilizorekodiwa wamekadiria ni sawa na futi 6,000 au zaidi ya maili moja. Pili, chombo hicho hakikutoa ukelele wowote, kipo kimya kama hakipo. Tatu, kilikwenda taratibu juu ya eneo la Phoenix na imekadiriwa kuwa ni mwendo wa kasi wa mita 30 mph. Mara kadhaa ilikuwa ikinanata kwenye anga. Venezuela, kwenye eneo la Maracaibo, Oktoba 24 mwaka 1886.
Turkey eneo la Istanbul Mei 2008, Septemba 2009 Portugal eneo la Fatima, Agosti 13 mwaka 1917, Septemba 13, Agosti 13 mwaka 1917, Septemba 13 mwaka 1917, Oktoba 13 mwaka 1917 Marekani, Aurora, Texas. Kwa takriban miaka 50 sasa tangu serikali mbalimbali duniani na watafiti walioamua kulishughulikia suala la UFO, tafuta majibu na maswali ya kuhusiana na asili yake ni nini, na tija au madhara yake kwa binadamu ni yapi. Hakuna kati yao waliokuja na majibu ya kuridhisha au majibu rasmi kuhusiana na suala hilo. Kama UFO zitakuwa ni kweli zipo na asili yake hasa ni kutoka nje, aidha ya sayari yetu au galaksi yetu, ukweli huo hapana shaka utakuwa ni changamoto ya namna yake ya kibinadamu. Kwa upande mwingine, ikiwa UFO si hivyo tunavyoambiwa na si hivyo inavyoelezwa na wale walioishi, basi vyombo hivyo vitakuwa ni ushahidi tosha wa mpango kabambe ambao mabilioni ya binadamu hawaufahamu hatima yake na malengo yake ni nini, na ambao athari yake huenda ikamwathiri kila binadamu aliyekuwepo kwenye sayari hii. Hii hapa ni The Profile, jina langu naitwa Erimas. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Manara TV kujipatia mwendelezo wa The Profile. Na leo nilikugusia kidogo tu kuhusiana na ujio wa UFO na viumbe waitwao alien. Simulizi hii itaendelea katika kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Manara TV.